Mheshimiwa Diwani, viongozi wangu wa maafisa maendeleo ngazi ya wilaya na kata, mwenyekiti wa jukwaa na viongozi wote wa jukwaa kwenye mitaa yetu mitano, wakina mama wenzangu wote wa jukwaa, habarini za asubuhi. Nzuri. Tumeshafika mchana. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa hiki mlichokifanya leo. Nafahamu tuko kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Yaani kukutana tu nyinyi hapa pamoja na kuongea mawili matatu ni kitu kikubwa sana. Sio mpaka liwe lisherehe kubwa, lakini hiki mlichokifanya ninyi ni kitu kikubwa. Na ndio maana nami nimeona nitumie nafasi yangu hii kuja kukutana na ninyi hapa leo. Nilishuhudia uzinduzi wa jukwaa, nilialikwa kama mgeni rasmi, lakini pia niliombwa ulezi na nikamwambia ingawa mimi naishi kata Makongo, lakini nikija huku Mbezi na mimi ni mwanajukwaa mwenzenu. Kwa hiyo leo hii niko hapa kama mheshimiwa mbunge, lakini naomba leo ifahamike niko hapa kama mwanajukwaa wa kata Mbezi Juu. Katika risala ambayo mlikuwa mmenisomea siku ile, Mheshimiwa mwenyekiti wa jukwaa, ilikuwa ni pamoja na changamoto ya kina mama wanaofanya ujasiriamali wa mama lishe kuhitaji majiko ya gesi. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais ana kampeni ya matumizi sahihi ya nishati safi ya kupikia. Kampeni hii ni endelevu na hata tarehe 9 anaizindua kwa mara nyingine tena pale Dodoma. Kwa hiyo hiki kitu ni endelevu. Na hata leo hii nilisema nitakuja nitaanza na majiko 20, tutawafikia kina mama wachache 20, lakini kwa vile endelevu nitarudi tena na tena. Atakayekosa leo asijisikie mnyonge au amesahaulika. Naahidi nitakuja tena mpaka tutawafikia wote. Kwa hiyo mwenyekiti, nikutoe hofu. Wanajukwaa wenzangu niwatoe hofu. Huu ni mwanzo, kampeni inaendelea. Kila mmoja atafikiwa. Katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani mwaka huu, katika kuwashika wanawake, niwaombe wanawake wenzangu. Tumesikia hapa changamoto ya mikopo. Sisi wana Dar es Salaam asilimia kubwa ni wajasiriamali. Dar es Salaam hatuhitaji mbolea, Dar es Salaam hatuhitaji pembejeo, Dar es Salaam hatulimi. Dar es Salaam tunafanya biashara. Dar es Salaam ni jiji la kibiashara na ni lango la kibiashara. 85% ya mapato ya nchi yetu yanatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na katika wanawake wa Dar es Salaam 80% ni wajasiriamali. Wanawake walioajiriwa ni 20% tu. Na katika hiyo 80%, 65% ni wajasiriamali wadogo wadogo, ndio wengi. 15% ya wajasiriamali ni wale ambao wanajiweza, wenye mitaji mikubwa. Lakini hawa 65 ni wale wenye mitaji midogo na ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawana nguvu za kwenda kukopa kwenye mabenki. Wao wanahitaji mitaji kupitia halmashauri zetu. Mikopo ile, ndugu zangu, ilisimamishwa na serikali kwa nia nzuri tu. Ninyi nyote ni mashahidi. Wengi walikuwa wanakosa ile mikopo. Kila unakopita kilio ni mikopo, mikopo, mikopo. Kila unayemuuliza anakuambia hatujapata. Lakini ukienda halmashauri kule mikopo imetoka. Kwa hiyo serikali iliona kuna haja ya kupitia na kuweka utaratibu mzuri ili mikopo ile wapate watu sahihi na kila mtu anufaike na ile pesa. Kwa hiyo haikusimamishwa kwa nia mbaya, ni malengo mazuri tu. Na hata wiki iliyopita tulikuwa na kikao na mkuu wa mkoa, wakurugenzi wote wa halmashauri walikuwa pale, na kila mkurugenzi alieleza tangu mikopo iliposimamishwa mpaka sasa ameshakusanya zile hela kiasi gani. Hakuna halmashauri ambayo imekusanya chini ya bilioni 3. Ni hela nyingi tayari zipo kule. Na mkuu wa mkoa ametuhakikishia kwenye vikao alivyokaa huko kwamba kabla mwisho wa mwezi wa 3 haujaisha, mikopo hii taratibu zake zitakuwa zimekamilika. Sababu kilichobaki sasa hivi ni Wizara ya Fedha na Wizara ya TAMISEMI wanamalizia kuweka taratibu zao sawa. 25. Mbezi, ninyi wanawake mna umoja, upendo na mshikamano, na ndio maana mliweza kutoa diwani wa kata mwanamke. Sisi tunamuona? Ndio. Uchapakazi wake sisi tunaujua? Ndio. Mheshimiwa Anna oye! Oye! Nani kama Anna? Hakuna. Kila tukio nikija Mbezi la wanawake namkuta Anna. Hawa madiwani wana mambo mengi.
Wana vitu vingi, wana mikutano ya halmashauri, wana hiki, sio wana vile. Hata saizi hapa yuko hapa, mimi mwenyewe nitakiwa niwe halmashauri saizi, hata yeye atakiwa kwenye kikao halmashauri, lakini yuko na ninyi hapa mwathamini. Tumlinde, tumtetee, tumvushe, tupite naye 2025. Watakuja wengi na huenda wameshaanza. Nafasi yake ni ngumu sana. Yeye hachaguliwi na wakina mama tu. Nafasi yake yeye ni tofauti na wale madiwani wa viti maalum. Huyu ni diwani wa kata. Anachaguliwa na wakina baba, anachaguliwa na wakina mama. Wakina baba bado wana mambo ya mfumo dume. Lakini tunaona kinara wetu pale juu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kazi anayoifanya. Ninyi nyote ni mashahidi. Tunaona kazi anayoifanya Mheshimiwa Anna ndani ya kata yetu. Kipindi kimoja bado hakimtoshi. Tumpitisha tena 2025 tutendee mema zaidi. Ndugu zangu, siku zote kata ikiwa na diwani bora, mchapakazi, mpenda maendeleo na anapenda ushirikiano, hata viongozi watashuka. Mimi kila leo niko kwenye matukio yenu, ni pamoja na diwani wenu. Naomba udhuru. Kwani mwenyekiti nikisema naomba udhuru siwezi kuja, kuna shida gani? Tunaomba uje kwenye jukwaa, tunaomba ulezi, hapana, naomba muombe mtu mwingine, mimi niko busy. Tunaomba uje tufungulie jukwaa letu, nitakuja. Zikibaki siku tatu nimefiwa, mtanikuja kunikagua, mnajua. Zangu wote ni lakini unakuta hizo figisu figisu zote kumbe mimi namkomesha tu Anna. Sababu Anna ni kiburi, ni jeuri na mimi namkomesha. Lakini sababu ni mtu mwema, mimi najisikia taibu. Leo hii nilikuwa na mialiko mingine na mingine mingine nimekaa, lakini nimesema mwaliko wangu wa kwanza utaanzia Mbezi. Yaani lazima nianze Mbezi. Ni kwa sababu yenu ninyi wapendwa wangu, mwenyekiti wa jukwaa na timu yako pamoja na mheshimiwa diwani wetu ni watu wema wakarimu. Viongozi hao jukwaa tunashirikiana, tunachati muda wote. Mwenyekiti, naendelea kusisitiza, wala usione unanisumbua, hunisumbui lolote. Tena mimi unaponitumia message muda wote unanishughulisha, mimi ndo napenda. Na ndo ninakuwa nakukumbuka muda mwingi, maana yake wanakuja watu wa majukwaa wengi wengi. Wewe nitumie muda na wakati wowote. Sasa mimi nataka leo hii nakupa kazi wewe. Nataka kusikia kuna vikundi vingapi vya majukwaa huku, vinafanya shughuli gani, vina wangapi wako tayari sasa wameshaandaa hata maandiko ya kwa ajili ya mikopo. Hebu tukae tujiandae, tuwe tayari tayari. Yaani yale mambo yakifunguliwa tu, natamani kuona jukwaa nalolilea yani liwe hivi. Lakini pia niwaombe ndugu zangu, na nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya kwenye taifa letu. Kwanza anatuheshimisha wanawake. Hata leo tuko mstari wa mbele wanawake, wewe wanawake tunaweza, sababu tuna kinara pale mbele, hajatuangusha. Anatendea haki nafasi yake. Leo hii kila kata vituo vya afya vipo, vimeboreshwa, huduma tunazipata. Yale mambo ya mama mjamzito kukimbizana mpaka Mwananyamala mpaka Muhimbili hayapo tena. Kweli jamani, uongo? Kweli. Shule za kata zipo, watoto wetu wanasoma, eh? Mambo ya uchumi ndio hayo, mikopo inarudi. Mungu atupe nini? Tumuombee, tumsemee, na muda ukifika tumuunge mkono. Mimi kama kiongozi wenu wa mkoa wa Dar es Salaam natamani kuona mkoa huu kura ziwe za kishindo. Najua wanawake ndio wapiga kura. Mikoa yote 26 Tanzania, mkoa wenye watu wengi unaongoza ni Dar es Salaam, na mkoa unaoongoza kwa namba kubwa ya wanawake ni Dar es Salaam. Hivyo ni waombe wakina mama wenzangu wa Dar es Salaam, kura zote tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan, tumuheshimishe, mkoa wetu uwe mkoa kinara, ili hata baada ya kupita tutakapokwenda na ajenda zetu za kina mama, aone kweli akina mama Dar es Salaam wana deserve kupata hiki kitu, wali ni support. Tusidanganyike, tusurubunike ndugu zangu. Tumeshapita awamu nyingi sana. Tunafahamu siasa, tunafahamu ahadi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtoa ahadi na mtekelezaji. Pesa zinashuka huku chini, maendeleo yanaendelea, tunayaona. Hakuna asiyeona kwa macho, hata kwa vitendo. Kwa hiyo niwaombe sana, tuwasemee mbunge wetu wa jimbo, diwani wetu wa kata, huyu mwanamke tuendelee kumsemea. Wenye viti wetu wa serikali ya mitaa, hizi nafasi mbili tuzilinde kwa uchungu na uchu mkubwa sana, tusizipoteze. Nimesema tuna kazi ya kutafuta nafasi hii Ilikuwa 3-2, safari iwe 2-3.
Moja.
Hili linawezekana. Hili linawezekana, wanawake wa Mbezi najua mnaweza.
Ndio.
Na 25 ikifika, kura za Mheshimiwa Rais kwa mkoa wa Dar es Salaam ziwe za kishindo.
Yaani zishinde mikoa yote. Basi baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwatakie maadhimisho mema siku ya wanawake duniani. Mimi hapa ni nyumbani, mimi ni mwanajukwaa mwenzenu, wanajukwaa wenzangu nimesema sasa sitaki tena mwaliko wa kwenye ukumbi. Sasa nataka kwenye vikao vile kule kule mtaani. Hata kama kikao kinakaa nyumbani kwa mwenyekiti, tunakaa chini ya mti, tunaweka mikeka, tukaeni. Kikubwa tupange mipango yetu. Asanteni sana, nawatakia kila la heri, niko pamoja na ninyi. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics designing na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.